Usilifungie macho.
A section of Kitui town residents, including the local business community, have condemned the closure of Kitui famous textile industry, also known as KICOTEC, which was initiated by former Kitui Governor Charity Ngilu. The aggrieved members of the business community lamented the closing of the company KICOTEC, I beg your pardon, which means a loss of jobs amongst thousands of youth who currently working there, and that's unacceptable. Now, KICOTEC's closure protest follows Thursday's summoning of former Kitui Governor Charity Ngilu by the Senate County Public Investments and Special Funds Committee over audit queries of the industry. While appearing before the committee, Ngilu denied allegations of misuse of 168 million shillings by the Kitui County Textile Center for the 2019 and 2020 financial year while she was the county boss.
Fungwe KICOTEC haijajengwa kwa land ya serikali, KICOTEC ni ya Ngilu na propaganda zingine mingi. Ulikuwa unapata mama hapa wanauza mboga wa mama kama watano na kila mtu anakuambia leo nimeuza ngunia mbili. Hiyo ilikuwa sure bet, ngunia mbili daily. Siku hizi hata mama mmoja acho hapa hawezi uza ngunia moja.
Pia watu wa bodaboda wanabebanga wandozi wa hapa KICOTEC wanawapeleka town, na hata watu wa tukutuku tukutuku hizo ndizo zinatumika kubeba watu kutoka hapa kupeleka Kitui town, wale wenye hawawezi kutoshea kulala hapa Syongila. Hivyo basi, Enoch, na kuomba unisikie na unisikie tena kwa makini. Unapofunga KICOTEC unamaliza Kitui County.